Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Siku ya hapo jana kesi ya Tundu Antipas Lissu ya uhaini ilikuwa inahunguruma pale mahakama ya mkazi Kisutu, lakini Godbless Lema katika mtandao wa Twitter ameamua kuweka nukuu ya maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu yaliyokuwa yanasomeka hivi na nukuu: hayo maneno yanayodaiwa kuwa nilisema, sitaki tusumbuane huko mbele ya safari. Ninachokisema hapa ni kwamba ni kweli nilisema maneno hayo, sijawahi kukataa maneno yangu. Ni maneno ambayo nimeyasema kwenye mikutano ya hadhara mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, Songwe, Njombe, Rukwa na mkoa wa Mtwara. Msimamo wangu ni kuhusu kuzuia uchaguzi, haijawahi kuwa na kificho. Swali, je, ni uhaini? Wajibu hilo swali la msingi. Msihangaike kwa sababu sitabishia hao mashahidi wa video hao, sina shida nao. Hayo ni maneno ya Tundu Antipas Lissu, mwisho kunukuu kile ambacho Godbless Lema ameandika katika mtandao wa Twitter. Na maoni yamekuwa ni mengi kwa hichi ambacho Godbless Lema ameandika katika mtandao wa Twitter, kwa sababu haya ni maneno ambayo Tundu Antipas Lissu alipoulizwa siku ya jana kuhusu kauli zake za kwamba atazuia uchaguzi katika mikutano ya Mbeya, katika mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, Songwe, Njombe, Rukwa na mkoa wa Mtwara. Maneno hayo aliyatamka kwamba nitazuia au tutazuia uchaguzi. Kama mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section ili niweze kujua una mtazamo gani kuhusu hichi ambacho amechapisha Godbless Lema katika mtandao wa Twitter. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.